Rapper Nicki Minaj anakabiliwa na kesi kutoka kwa Brandon Garrett ambaye anadai kuwa alikuwa akifanya kazi kama meneja wake wakati wa ziara ya mwaka 2024 ya Pink Friday Tour. Garrett anadai kwamba Nicki Minaj alimshambulia kwa kumpiga baada ya tamasha lake lililofanyika mwezi Aprili mwaka 2024 huko Detroit nchini Marekani. Katika mashtaka yaliyowasilishwa na wakili maarufu Thomas Fear, Garrett anasema kuwa Nicki alimpa kazi ya dharura baada ya tamasha hilo, lakini aliporejea aliitwa kwenye chumba chake cha kubadilisha mavazi, and Garrett anadai Nicki alikuwa ndani ya chumba hicho pamoja na watu wengine wa timu yake, ambapo alianza kuuliza maswali makali kuhusu majukumu yao ya kazi. Garrett anadai hali ilibadilika baada ya Nicki Minaj kugundua kuwa Garrett aliwahi kumtuma mtu mwingine kuchukua dawa za Nicki Minaj ambazo hazikuelezwa ni dawa zipi, licha kuwa imewekwa wazi kwamba ni za matibabu badala ya kwenda mwenyewe kama jukumu lake. Nicki aliripotiwa kumfokea Garrett vikali sana, huku akisema kuwa, "Je, una akili kumtuma mtu mwingine kuchukua dawa zangu? We ni mjinga kabisa. Ikiwa mume wangu angekuwa hapa, angekupiga na kuyatoa meno yako yote. Maisha yako yamefikia ukomo na nitahakikisha hutafanikiwa maishani." Garrett anasema Nicki Minaj aliendelea kumfokea kwa ukali akimwambia kuwa maisha yake yamekwisha kabla ya kumpiga upande wa kulia wa uso wake kwa kiganja cha mkono, yani kofi. Kulingana na Garrett, walinzi wa Nicki Minaj walimzingira na anadai kuwa Nicki Minaj alimpiga tena kwenye mkono wake wa kulia na kusababisha nyaraka alizokuwa amezishikilia kwa wakati huo kuanguka chini, na baadaye anasema Nicki Minaj alimfukuza kutoka kwenye chumba hicho akimwambia ondoka hapa mara moja. Garrett anasema aliokota kofia yake iliyokuwa imeanguka chini baada ya kupigwa na Nicki Minaj na kutoka haraka akajifungia ndani ya choo kwenye venue ilipokuwa ikifanyika show ya Nicki Minaj huko Little Caesars Arena. Anadai alikaa humo kwa saa kadhaa kwa hofu ya usalama wake, huku mkono wake ukiwa na maumivu makali sana na uso wake ukiwa na maumivu ya kupigwa. Baada ya tukio hilo lililotokea April 21 mwaka jana, Garrett anadai timu ya Nicki Minaj haikumruhusu kupanda basi la tour yake kurudi Chicago, jambo ambalo lilimwacha akiwa Detroit bila msaada. Sasa Garrett amemshtaki Nicki Minaj kwa shambulio la kimwili, mateso ya kihisia kwa makusudi na madhara mengine ya kihisia. Pia anadai fidia ya fedha ambayo haijawekwa wazi kutokana na madhara aliyoyapata. Ni mwaka 2025 na mwendelezo wa kesi ambazo zimekuwa zikimkabili Nicki Minaj. Hii hapa ni SnS Management.